Alama ya ule muovu ilikuwa imetabiriwa, ama ushuhuda ulikuwa hivi, ushuhuda wa nabii, eti watu wote ulimwengu mzima watakuwa wamepokea lile cha, lakini ile porojo ambayo imekuwa ikiendelea katika ulimwengu si ya watu wanagojaga waekwe, lakini kila mtu anakuwa nayo. Sasa unajua tuwezi tafsiri hilo jambo ama nianzie kuelezea hapa mambo ya unabii kama hatujaelewa sana sana kuhusu sheria za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anaachilia nabii ndiye akuje atabiri kuhusu mambo yake. Lakini kama wewe ulisema hakuna sheria, utajua aje? Wewe utaendelea tu kusema unangoja ukuje uweke cha na kumbe uko nayo.
Chapa.
Sasa pia tulikuwa tunaelezea kuhusu ushuhuda wa kuwa vile ule ambao huwa unaelezea watu watakuwa wapi, ni nini inakuwa nikiendelea kama katika serikali yenye tuko nayo wakati huu. Hivyo ndio ilikuwa imetabiriwa kutakuwa na tulikuwa tunafaa kufanya nini? Sasa hayo mambo yako katika shuhuda ambazo Mwenyezi Mungu aliachilia manabii ili mtu ajue. Sasa hapo ndio tumekimbia sana sana kwa ushuhuda, ndio tuweze kujua kumjua Mungu ni vipi. Unajua, inaweza kuwa msikilizaji wetu ameshtuliwa sana na hiyo topic ya eti hajawahi jua amewekwa the sign of the beast. Labda tutaongelea hiyo wakati mwingine ikiwa session peke yake, na kama kutakuwa mtu ako na agency hapo ataweka comment hapo ndio tujue kama tunafaa kuiongelea as soon as possible.
Eh.
Sasa wacha tuendelee katika mstari wetu.
Sasa ukisoma hiyo commandment inasema aje? Usiabudu ama usiwe
Usiwe na Mungu mwingine, ndio, ila
muumba.
Muumba aliyeumba mbingu na nchi.
So hiyo inamaanisha huyo muumba mwenye alikuwa anasema hivyo alikuwa anajua kuna miungu mingine.
Umesema hivyo, umesema kweli.
Hmm? Huwezi sema usiabudu Mungu mwingine isipokuwa yeye. Unaona? Kama hakuna miungu mingine. So nilikuwa nataka tujue hii miungu ni gani, watu walikuwa wanaabudu miungu gani, unaona? Na kama bado watu wanaabudu hiyo miungu saa hizi.
Ndio.
Juu saa hizi ukiuliza mtu, hata mimi ukiniuliza, unaabudu Mungu wa kweli? Eh, kila mtu anasema anaabudu Mungu wa kweli. Kuna wanaabudu ng'ombe, kuna wako na sanamu kwa kuna na tena tujue hawa miungu walikuwa na wanafanyiwa aje, ni nini imeibiwa huku kwenye kuabudu hiyo miungu inaletwa hii side ingine na Mungu haitaki. Unaona, ili bado tujue tuko na hiyo miungu mingine, na before tujibu hiyo,
Ndio.
Mungu ni nani?
Na ndio maana nilisoma. Unaona, ndio maana nilisoma.
Juu miungu, juu hata hawa wengine kwa nini pia waitwa miungu?
Ndio.
Kwani wako na uwezo? Hmm?
Tutajibu hiyo katika kwa hiyo maswali ambayo umeuliza, na tutajua kama wako na power, si ndio?
Wako na uwezo? Wako na power? Na kwa, okay, ili kuwe na ile measurement ya hiki kitu kinaweza itwa Mungu juu gods, eh? Naona hizi mamovie za Nigeria hawa wengine wanakuwa na gods, unasikia the gods of our land.
Ndio.
Hmm? Pia bado wanataja hizo vitu, unaona? Nikipita pitia hivi wakati watu wanaowatch hizo Nigeria movie naona the gods of our land. Hey, alafu unaona michongo ina sura mbaya mbaya, unaona?
Ndio.
So hizo vitu ziko na uwezo na nani alizipea uwezo na ni kwa nini ziwe na uwezo? Hata zingine maybe hata hazipumui. Naona mpaka sizipei gari ya hawa juu ziko uhai.
Najua nimesikia.
Ah.
Ndio. Haya, hiyo ni swali nzuri.
Afadhali umeuliza hivyo na kuulizia ambaye anatusikiza. Katika habari hii ambayo inafikia mtu wakati huu, inakuanga habari ya mwisho. Kwa hivyo hii ni habari ambayo ilikuwa iongelewe wakati wa mwisho, hii habari ambayo tunaongea wakati huu. Na ndipo tunasema we are blowing up trumpet. Ya watu wakielewa, wakisikia sauti ile, wajijulia wao wenyewe na wajue imetokana na nani. Wakati malaika watatu ambao walikuwa wameonekana na Yohana katika Ufunuo wa Yohana, walikuwa malaika watatu ambao walikuwa wanakuja wakipuliza tarumbeta, si ndio? Na hawa malaika walikuwa na message, walikuwa na message moja ile walikuwa wanasema watu wamwabudu Mungu mmoja pekee, yule ambaye aliumba mbingu na nchi.
Na nchi.
Yaani ule Mungu ambaye mimi ninasimama mahali kama saa hii hapa nikuje niongelee kuhusu, naongelea kuhusu Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi. Unaona, kitu ya kwanza. So mimi naongea kuhusu that God, kitu ya kwanza. Ndio maana nimekimbia kabisa nikasema ule mwenye aliumba mbingu na nchi aliwekea kanuni ama the strategy ya kuishi kwa hiyo kwa nchi. Na ukisikia anaitwa Mungu wa pekee na wa kweli, ni ambaye zile mambo alinena tunakuwa tukiziona literally. For instance, Mungu akiongea na Musa ndiye andike kitabu, zile vitabu tano, ndiye aliyeumba jua na akaiwekea mipaka ambayo haijawahi pita, eti kwa inaanzia pale na inatua. Akaekea mipaka bahari, eti hata vile nchi kavu ni ndogo, bahari haijawahi kuja ikameza nchi. Hizo kanuni tunaziona kwa huyo Mungu wa sheria na huyo Mungu wa kweli, kwa sababu kweli ni sheria yake. Tunaziona, unaona? Hizo mambo ndio ziko literally tunaziona. Sasa nataka turudi pale katika swali ambayo ulikuwa umeuliza kuhusu miungu wengine walikuwa wagani, pia kama walikuwa na nguvu, vitu kama hizo.
Na alikuwa amewapea nguvu.
Unajua kwa nini Mungu anaitwa Mungu wa kweli? Na tukisema kweli tunakumbuka tunarudi pale ni sheria yake.
Na kusema miungu wa miungu ni vizuri.
Ni vizuri sana.
Mungu wa miungu.
Pia umesema Mungu wa miungu, kama unarifaa kuhusu Psalms, vile Psalms huwa inasema na hamjajua kwamba nyinyi ni miungu. Japo inasemanga hivyo vizuri, lakini inamalizia hapo chini inasema kwa hivyo sasa hivi jengawe ni Mungu.
Gods.
Yeah. You know ye are gods. Ndivyo huwa inasema vizuri. Sasa vile inamalizianga hapo chini ndio tunajua wewe ni Mungu aina gani. Sababu inamalizia ikisema na baba yenu ni mmoja yule wa mbinguni. Unaona? Despite eti tumepatiwa chance ya kuwa eti tunaweza chagua. You can choose right to or wrong. Sababu tumepewa nafaka ya kujichagulia, tuchague Mungu. Unaona? Sasa hiyo choice, the choice that tutakuwa nayo ndio huwa ina determine kama wewe ni Mungu ama si Mungu. Na ndio maana unasikia sisi wote tuli ardhi, yani sisi yani tunatawala. Haya. Sasa nafikiri nimejibu hapo kwa miungu wa miungu. Sababu sisi wote tumeona despite ilikuwa sisi ni miungu, baba yetu ni mmoja ule wa mbinguni. Hiyo verse inamalizia hapo. Ni Daudi alikuwa anaongea. Haya, turudi pale. The reason as to why anaitwa Mungu wa kweli, wa pekee na wa kweli, kwa sababu kweli yake it doesn't twist. Nikuambie kitu moja. Do you know kuna kweli za aina nyingi ambazo ziko kwa hii Biblia? Nafikiria last time tuliongea kuhusu Biblia. Kuna kweli huwa zina twist kwa hii Biblia. Kweli moja yenye huwa ina twist. Nipeane tu example. Kuna verse huwa inasema kutairi na kutotairi si muhimu, si ya maana, si ndio? Huwa inasema si ya maana, bali kumcha Mungu. Unakuja unajiuliza sasa nitairi ama nikose? Unaona hapo kuna kweli mbili, like unaweza tairi ama ukose kutairi.
Umekosa.
Lakini kweli ya Mungu yule wa kweli ambayo ni sheria, yeye alikuwa amesema kijana akifikisha siku 8 na yeye atai
Tairi.
kweli yake haija change. Lakini kuna kweli ambayo ina wimba wimba. Sikia, ndio maana pale nilikimbia kusoma waraka wa Yohana wa kwanza 2:3, ndio tujue kumjua Mungu ni wale ambao huwa wanatimiza sheria zake, kwa sababu ungekuja upatikane katika kuimba wimba na wewe umekuwa ukihubiri kuhusu kuimba wimba huko kwa eti unaweza kosa kutairi ama uko tu sawa, unaweza kuwa una serve Mungu mwingine na haujui. Kwani kwa hivyo Muumba akikuja asimamishe story, asimamishe neno la eti kumjua ni wakati utakuwa kutimiza sheria zake, alikuwa anajua kuna watu wanaweza kuja wawaambie other information ambazo ziko kinyume na Muumba, na mtakuwa mkizifuata na mtakuwa mtahudumiwa, yani mtakuwa mnahudumia hawa watu badala ya Mungu. Unaona? Kwa hivyo Mungu ni ule wa pekee wa sheria na ni wa ile kweli yake ambayo huwa haibadiliki, inakuwa ile moja. Sasa nataka tu confirm. Tumeongea maneno nyingi kwa maneno, tu confirm. Wakati mwana wa Mungu alipokuja hapa duniani, alisema hivi katika mambo ambayo yanahusu Muumba ama Mungu ule wa pekee na ni ule wa kweli. Unaona pale tulikuwa tumeambiwa katika Psalms, na mjue nyinyi ni miungu, lakini na mjue nyinyi ni miungu na baba yenu ni mmoja yule wa mbinguni. Nilikuwa nimephrase hapo, sisi wote tunakuwa na baba mmoja ule ambaye ni wa mbingu. Despite ati sisi tunaweza jichagulia kuenda pande yote ama au tunaweza jichagulia pande yote ambayo tumepewa, eh? Yesu akakuja akaongea katika Matthew 23 verse 9, and you must not call anyone here on earth father, because you have only one father who is in heaven. Ujue unafaa kufikiria Yesu ni ametumwa na Mungu na amekuja vizuri kutuambia tusikuje na tusimuite mtu yote baba hapa duniani, sababu baba ni mmoja yule wa mbinguni. Umeona?
Na unaposema hivyo, tuelezee venye baba mzazi sasa na huyo baba juu utasema hey, we sasa niache kuita babangu baba na alinizaa, sasa nimuite John.
Ndio. Unajua kwa nini nilikuwa nimesema, nimeanzia kuna kusema amjue Yesu ametumwa na Mungu. Kwa nini? Ule Mungu ambaye alituma Yesu alikuwa ameweka hiyo commandment yenye tunatafuta sahii kwa ya kwa, lakini ukienda pale kwa ya tano kwa inaongelea kuhusu baba mzazi, amri ya tano, eh?
So ndio maana nimekimbia sana kusema na mkumbuke ni huyu mwanake Mungu ametoka kwa huyo Mungu wa sheria. Kwa hivyo Yesu akiongea kuhusu baba, anaongelea kuhusu baba yupi? Unaona? Na ukisoma hapa vizuri utajua katika mstari wa kwanza wa Matthew 23 verse kuanzia tu hapo mwanzo utapata watu wanaambiwa, unaona Mafarisayo na waandishi, mkuwe mnawasikiza kwa sababu maneno ambao wanaongea ni ambayo Musa alikuwa amewaamuru wakuwa wakiongea, lakini msikuwe mnaangalia tabia zao kwa sababu watawapotoa. Kwa hivyo katika mambo ambayo Yesu anaongelea kuhusu ni mambo ambayo yanahusiana ama yani ulezi wa kiroho, unaona, wa mambo ya juu ama mambo ya mbinguni ama mambo ile ambayo ni ya kiungu, mtu asikuwe na baba mwingine. Na akasema vizuri, kwa sababu baba yetu ni mmoja ambaye ni wa mbinguni. Kuna kitabu nataka tusome hapa na nikipata nataka tuisome. Katika ni waraka wa Yohana ni wa kwanza 3 mstari wa 9 inasema hivi: none of those who are children of the Most High continue to sin. Unaona, hata tukifikisha tu hapo kwanza. Kwa hivyo kuna watoto wa Mungu. Mungu ni mzazi, tunamuitanga baba. Umeona? Kwa hivyo kuna watu ambao huwa wanazaliwa na Mungu, na wale ambao huwa wanazaliwa na Mungu wanaambiwa hawa huwa hawatendi dhambi. Kia. For the very nature is in them. So ile nature ya kukosa kutenda dhambi hii ndani ya hawa watu, kwa sababu wao wamezaliwa na Mungu, kwa sababu Mungu anachukia dhambi na amekataza dhambi. So si hiyo ni opposite. And si unajua yule ambaye hajazaliwa na Mungu directly ni opposite.
Opposite.
Na hii dhambi imeongelewa sana hapo mbele, hapo juu 3 4 inasema whoever sins is guilty of breaking God's law, because sin is breaking the law. Umeona? Tumerudi kwa sheria tena. Tumejua dhambi ni kuvunja sheria. Kwa kumjua Mungu ni kujua sheria. Tunaona sasa bila sasa hizo vitu haziachani. Kwa hivyo wale watu wote ambao wamezaliwa na Muumba huwa hawatendi dhambi, kwa sababu hiyo kuasi ama hiyo kutenda dhambi ni kuasi sheria zake. Sasa Yesu akituambia kuhusu Baba, anaongelea kuhusu mambo ya uzazi wa mambo ya mbinguni. Siku ya leo tunaweza kuja tuambiwe kutahiri na kutotahiri si kitu la maana, lakini tunafaa kujiuliza, sio mambo imetoka kama commandment ama instruction za mtu kufuata. Sasa tunafaa kujiuliza, huyo ni Mungu mgani ametupatia hiyo instruction? Mtu mwenye ako very wise ama mtu mwenye anajua kuchunguza vitu za kutoka kwa mbingu, za kwa Mungu, unafaa kujiuliza, ilifika aje Mungu anaweza tugawanya mara mbili, hawa wametahiri na hawa hawajatahiri? That to prove. Kuna watu huwa wanasema wakati Muumba alikuwa anaongea na wana wa Israeli, hakuna mtu alikuwa ameruhusiwa kuokoka. Na mtu akisema kitu kama hiyo, nakimbia ku correct hiyo maneno, Sababu kila mtu alikuwa njia ya kuokolewa ama njia ya kukua mwana wa Mungu ilikuwa imewekwa kutoka kitambo. Ilikuwa hii Exodus 12 verse 48. But no uncircumcised man may eat it. Ukisema eat wanaongelea kuhusu ile mkate wa Pasaka. If a foreigner has settled amongst you and want to celebrate Passover to honor the Most High, you must first circumcise all the male of his household. Kwa hivyo Mungu ameweka direct mlango open. Kama unataka kama nyinyi, kama wewe umezaliwa kwa wale watu ambao huwa wataivi, unaona, ndio walikuwa wanakuwa referred kama watu wa mataifa, na sasa unataka kuwa na ushirika na watu wa Mungu wa Israeli. Kuwa tu Israeli si tu bure, si tribe, si kitu. Sasa wacha tutoe jina Israeli, tunaweza sema watu wa Mungu basi ndio ieleweke. He is then to be treated like a native born Israel and may join in the festival. The same regulation, verse 48, applies to the native born Israel and to the foreigner who settles amongst you. Sheria inakuwa moja kati ya huyo mgeni ambaye amekuja na ule mwenye alizaliwa hapo. Njia ikafunguliwa ya mtu ambaye anaweza jiita nisha na mtu wa Mungu, ikakuwa ni ati ni tohara na sheria ikuwe
Mungu moja.
Hiyo ndio ilikuwa umoja wa Mungu. Unaona Yesu akienda pale kumalizia akisema na mkuwe na umoja, alikuwa anahitaji ule umoja ambao unatokana na baba ya haya. Sasa Yesu akisema, mwana wa Mungu, akisema pale eti msiwe na baba mwingine, alikuwa anajua vizuri eti itafika mahali watu wakuja washike mambo ambao watakuwa wakiambiwa ni ya Mungu, kumbe si ya Mungu.
Si ya Mungu.
Kwa hivyo lazima ujue tofauti ya uungu na ile si ya u. Ndio maana anakimbia sana pale Yohana 17 hapo 3 anasema huu ndio uzima wa milele, umujue Mungu wa pekee na wa kweli na yule aliyetuma. Haya, kwa hivyo kumjua Mungu ni kwa kutimiza sheria. Usipotimiza sheria, hata zile mbaya zikikuja, si utakuwa tu ukijaribu, acha tujaribu hii leo, nyingine unajaribu hiyo ingine. Sasa imefika wakati watu wamejaribu, dunia ikaharibika, tukajipata mahali tuko saa hii. Sasa ndio watu sasa wanataka kurudiana pamoja, sasa turudie yule Mungu. Unapata alikuwa amesema tusikuwe na Mungu mwingine. Amri ya kwanza tumekuwa tukivunja pieces into pieces. Kwa hivyo unaona wale miungu wengine ni mtu yoyote ambaye ako na the kind of instructions ambazo ziko kinyume na yule ambaye aliumba mbingu na nchi. So kwa hivyo najibu swali, ndiyo kuna miungu wengine na ni wengi sana.
Sasa wakati Mungu anatajwa, kuna mambo huwa anawekewa ama expectations. Kwa Kikuyu tunasema Ngai, meaning provider, si ni hivyo?
Ndio. Ndio.
Na kuna other names kwa tunasoma kwa high school CRE, tunampea majina mingi sana, provider what. Sasa hawa miungu wengine sijui kama ni mimi nakosea, pia ni kama huwa na provide. Unaona? Ni ukweli?
Kitu ya kwanza,
Do they provide? Kwa sababu unapata Canaanites.
Ndio.
Ndivyo nimetamka vizuri. Walikuwa na fertility god, whatever god. Fertility god sijui ulikuwa unaenda unafanya nini mbele yake na vitu zenye ulikuwa unataka Probably unazipata. Unaona? Leo hii inasemekana watu wanaenda kwa Illuminati na probably hiyo sio nguvu ya Muumba. Unaona? Na maybe wanakuwa provided. Unaona? Haya, Mungu pia anakuprovidea security. Si ni hivyo? Unakaa na amani. Juu hata kuna mahali inaandikwa ati ukirushwa kwenye ni wapi inasemekana ukirushwa sijui wapi utashikiliwa na mara Mungu anatuma malaika.
Ni Psalms ilikuwa imesema hivyo wakati Yesu alikuwa pia alikuwa anajaribiwa pale, kulikuwa kumeandikwa hivyo.
So inaoneshana Mungu atafanya nini? Atakuprovidea security. Wewe unapata mtu ameenda tu huko kwa hao miungu, huwa unasikia kama wengine wanaenda Tanzania wanakatakatwa, wanachemshwa na nyungu then wanarudishwa. Huyo mtu hata anakuwa bulletproof. Anakuwa bulletproof. Ukijaribu kumfanyia uchawi unapata sio possible. Unaona? Vitu kama hizo. Hata wengine wanaonekana kwa posters, mganga sijui kutoka wapi, naponya mapenzi, naponya biashara. All those things is providing. Hii nguvu wanatoa wapi? Na ni kwa nini wakuwe na hiyo nguvu ili hali tu muumba peke yake ndiye anafaa kuwa na nguvu?
Haya, kitu ya kwanza, sijui kama umeamua leo kuniamulia na maswali.
Si tunataka kujua huyu Mungu na hawa wengine wenye wamekuwa wakifuatwa.
Haya. Kitu ya kwanza, ninajaribu nione kama nitaweza kujibu hii maswali kulingana na maandiko ndio nisiweze kudrive hivi nipotee. Kitu ya kwanza, kwanza to make general conversation. Mungu alikuwa amesema katika sheria zake na katika maagizo ya sheria alikuwa hajafungia kitu yoyote ambayo iko huku ulimwengu ambayo inaweza tumia nguvu yake. For instance, acha nikwambie for example, si kuna mtu anaweza barikiwa sana akuwe tajiri kabisa, aanze kuwa na watumishi wake anawafanyisha kazi ambazo si halali. Na pia Mungu hatachukua pesa zake zote kabisa, ataacha huyo mtu aendelee kufanya hizo vitu completely. Unaona? Si hiyo, hayo mambo tumeziona. Yaani huyo mtu anakaa ni kama yeye ni Mungu, lakini yeye si Mungu kwa sababu ya vile ati sasa yeye ni tajiri na ako na position kubwa kwa maisha ye. Sasa anaweza fanyisha watu wafanye kitu yote yenye wanataka. Sasa wacha hivyo, hata tujibu na maandiko. Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 11 ama hapana, 13 mstari wa kwanza.
Deuteronomy 13, nasikia Deuteronomy mnaita Kumbukumbu la Torati.
Ni
Deuteronomy.
Sikia, prophets or interpreter may promise a miracle or a wonder in order to lead you to worship and serve gods, other gods, quote unquote, that you have not worshipped before. Hawa watu huwa wanakuja wana promise miracles and hata si kupromise,
Na hizo miracle ni zitawaka, si ati ni kufake.
hata hii version, hii version inasema promise, lakini ya version the right version inasemanga na afanye maajabu ama maajabu, miracle inaitangwa aje na Kiswahili?
Miujiza.
Miujiza. He. Miujiza na itendeke.
Kwa hiyo itatendeka.
Ini Deuteronomy. Hapana, sitasoma hii. He. Nitatafuta hiyo nini nyingine kwa ya karatasi. Wachange kusoma hii. Haya. Ati nabii ama mtafsiri yoyote ambaye atakuwa akikuja katikati yako na amepata, ujue sasa ni Mungu anasema na afanye miracle na mpaka i happen. Mungu anasema aje? Ndio afanye ukuwe na miungu mingine isipokuwa mwenye wewe umewazoea, ule Mungu wa sheria. Even if what they promise come true. So hata hiyo miracle iki happen, miujiza iki happen, do not pay any attention to them. The Lord God is using them to test you to see if you love the Lord with all your heart. So Muumba amesema lazima watu wafanye wakuwe na nguvu. Na kama ni mimi ni Mungu wa sheria, hata naweza wapatia nguvu nyingi sana, wacha hivyo. Hivyo vile ya Kikuyu huwa inasema hata mtu huyo aitishe moto kutoka juu na ikuje na ikuje. Msiwahi itikia huyo mtu kwa sababu Mungu wenu yuwajaribu nyinyi, ajue kama mnampenda na roho zenu hizo zote. Kwa hivyo kile nguvu ambayo hawa watu wanatumia imepatiwa fursa na nani? Na yule aliyetuumba. Kwa nini? Kwa sababu alitupatia choice. Hebu uona.
Sasa aliwapea nguvu kidogo, aliwapea nguvu
Mtu ndio
waitumie vibaya. Waitumie vibaya.
Exactly.
Eh?
Unaona vile imesema hapa vizuri. And lead you away to the only true God that you used to know from the beginning of time. Unaona? Ati awaongoze mahali kwingine isipokuwa kwa ule Mungu ambaye nyinyi mmemjua kutoka mwanzo. Msimsikie huyo mtu, sababu mjue Mungu yuwajaribu, ajue kama mnampenda na roho zenu zote. So acha nikwambie, siku ya leo Muhindi anaweza mtu, acha nichache kutumia I mean, mtu yoyote anaweza chonga ng'ombe hapa na Mungu aifanye iwake moto. Sijui kama hapo sasa nimesema vile inafaa kustahili. Anaweza iruhusu iitishe moto kutoka juu na ifanyike. Na kumekuwa na upepo, sijui kutakuwa vipi.
Iko sawa, iko sawa.
Sasa kama muumba ndiye ameruhusu kitu kama hiyo ifanyike, na the reason as to why amefanya hiyo kitu ifanyike ndiye aweze kutujaribu. Unaona hawa miungu basi wanaweza kuwa wamelead watu wengi astray, na ndio maana saa hii ulimwengu wote hakuna mtu huwa anamrudilia Mungu. For instance, akiangalia matendo. Unaona wakati watu wote wanasemanga wanamwamini Yesu. Sijawahi ona Yesu akiangaliwa matendo yake, kwa sababu unajua alikuwa amesema katika maandiko yake, akasema ni matendo ndio anafaa kuwa anaangaliwa, si vitu zingine. Na ndio maana wakati huu unapata watu wako katika kuamini kwa sababu ya miracles and wonders. Sababu mimi nataka kuona kitu kubwa, nataka kuona miujiza kubwa. Hapo ndio unajua enyewe ile miujiza Mungu alikuwa ameongea kuhusu mambo hayo katika maelezo ya sheria, maagizo ya sheria. Hiyo ni maagizo ya sheria ambayo tumesoma hapo. Akasema do not trust any prophet as long as atakuja kuambie you serve another god, you don't na serve other god, ni kujua sheria zake ndio hizi.
Yaani kukua eti wewe Mungu alikuwa amesema usikule nguruwe, eh? Na wewe unaendelea bila kukula nguruwe na hizo vitu zote zenye amekataza Leviticus 11. Kama wewe unapelekana na hiyo mambo, hapo ndio unajua you serve one true God, ule wa mwanzo. Lakini ukijipata unaenda kinyume na lile neno, jua wewe you are serving another mysterious God, kwa sababu Muumba alikuwa na sababu atupatie kila sheria alikuwa ametupatia, na hizo sheria ndio zilikuwa zinafaa zifanye sisi tukae na tuwe na uhai pote ambako tutakuwa duniani. So the moment that umeanzia kuserve other laws, you've been unakuwa under captured with other false prophets, na Mungu amewaweka hapo kama mtego ndio ajue kama wewe unampenda. Sasa Muumba amekupatia wewe uhai ambao huwezi isha. That's why unaweza kaa hapa, wale wakuwa ashamed, hizo miungu zao zikikosa kufanya kazi, Mungu wa kweli na wa pekee uone anafanya kazi eventually, kama nyinyi mmeendelea kumtrust. Sikiza, Danieli, nitawaita zile majina wanajulikana nazo, Meshaki na Abednego, hizo ndio wanajulikana nazo. Wakati waliwekwa katika shimo la lile ambalo lilikuwa limewekwa moto, hawakuwa wanajua Mungu atawaokoa. Hiyo haikuwa sababu eti wakuwe na ujasiri ya kuingia pale. Hapana, walikuwa na ujasiri ya kuingia pale kwa sababu wao they serve only one true God. IT wao wamesimama na msingi ya IT, sitaabudu mtu mwingine, sitaabudu sanamu yoyote. Hata wewe ukikuja hapa ni kuniambia ni amri ya pili ni kuabudu, sitaabudu. Kwa hivyo wamesimama na hiyo kitengo. Yani unaona kuokolewa, yani kukua eti uko kwa moto na huchomeki, it is an aftermath ya mambo ambayo huwa yanapelekana na wewe kuwa eti Mungu wa pekee na wa kweli. So hatufai kusimama na mwelekeo wa eti expectation of a miracle, kwa sababu tukisimama hapo tutaingia kwa shimo. Tunafaa kusimama na msingi ya eti Muumba alikuwa amesema na siwezi enda kinyume na hilo jambo. So swali kubwa ni, na swali ambalo limekuwa likifanya sasa tukuwe tunakuja hapa ndio watu wasikie sheria ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo watu wamekuwa wakifuata ama sivyo? Tunapata sivyo. Kwa hivyo zile vitu ambazo watu wamekuwa wakiangalilia kama tegemeo lao, ndio maana manabii wakiongea kuhusu ushuhuda wa hizo vitu hatutasoma. Mungu anasema ataziaibisha zote, ataaibisha hizo tegemeo za watu zote. Na unajua ataaibisha aje? For instance, kile udini ambayo tumekuwa tukifuata mpaka wakati huu inaleta uhai ama imezidi kuleta vifo?
Lete vifo.
Unafaa ujiulize. Kwa hivyo the more we are getting ashamed, the more watu wanaendelea kupotea zaidi, the more sasa magonjwa yametokea na hakuna mtu hata anaweza jua suluhu ya maneno kama hiyo. Hivyo ndio maana Mungu anaongea na kinywa cha Yeremia akimuelezea vizuri. Sasa ona miungu ile ambayo wao watu walikuwa wametegemea sasa imekosa nguvu. Ona magonjwa wamekosa suluhu yake. Kwa nini? Tumeishi kuwa tukitegemea mambo ambayo haikuwa idumu, kwa sababu unaona Mungu amesema mimi nimetumia huyo mtu ndio nijue kama wewe unanitrust. Kesho Mungu akiona we, kumbe wewe uko mtu wangu, kesho atatumia hiyo kitu. Ndio maana huyo mtu atakuwa na mchongo leo, kesho mtu aseme mimi niliona na nikajionea moto ilitoka chini nikafanyika. For instance, kuna mtu fulani, kuna kastori huwa kanaendelea sana sana, ka padre mmoja aliwekangwa sijui shilingi Sijui ni nini hapo kwa mkono. Ah, hapana, ni sacrament. Wakati aliekelewa hapo kwa mkono ili engrave ni story. Sasa sitaipeana straight kwa sababu pia mimi ni second hand ama huyo mtu mwenye anapeana huyo. Sasa wakati iliengraviwa mpaka inawaka moto, ukisikia huyo mtu akikuelezea hiyo kitu kama alikuwa hapo, lakini pia ni second hand. Haya, sikia. Sasa huyu mtu anasema that is a great miracle. That it is what happened to that person and it led many people to believe. Yes, umesema vizuri, lakini hiyo ni nini unategemea? Mungu alikuwa anataka utegemee mambo ya kujionea, na ndio maana Yesu akiongea kuhusu ufalme wa mbinguni anaambia watu, na msifikirie unakuja kwa ile njia ambayo watu huwa wanaonyeshelea ati ndio ile ufalme inakuja. Haikuji kwa hiyo njia. Ufalme wa mbinguni haikuji kwa njia ya kuonyeshelelewa hivi hivi ati ndio ule anakuja na mabawa akipeperuka. Unaona? Si hivyo. Ufalme wa mbinguni haukuji kwa hiyo njia, na alikuwa ametuona kitambo, kwa sababu it is not about miracles zenye zinafanyanga sisi tukue ati tunamjua Mungu ama tumepotelea kwa Mungu ambaye alituumba. Si hizo, no, ni kanuni yake ambazo ni sheria zake. Sasa tunaweza ongea sana. Sasa next.
Okay, sasa Muumba anaitwa Muumba juu ya kuumba vitu.
Ndio. Ndio.
So yeye ndio utajiri yote, yeye ndio mamlaka yote. Kwa nini inasemekana kwa nini Mungu wa Muumba mbingu na dunia anakuwa associated na poverty? Yaani mpaka watu wanaenda huko kwa Illuminati kufuata sheria, na hizo sheria ni ngumu. Hazikuwa rahisi, sijaingia huko lakini huwa nasikia sio rahisi. Juu mpaka kuna kutoa kafara. Unajua kwa Mungu hakuna kutoa makafara.
Ndio.
Ni kutii tu. Unaona? In fact kafara yenye ilitolewa ni ya mwana wake na hiyo ikaisha hivyo. Unaona? Na kafara zenye ziko zinatolewa ni za mbuzi, si za binadamu.
Ndio.
Niko nasikia mpaka kunatolewa watu. But unaona watu wanavumilia kufanya hayo yote ili wamiliki mali, wapate kuwa na power ama bigger positions in the society, ama status zao ziweze kubadilika, ama kama ni bishop aweze kuwa na uwezo wa kuponya.
Ndio. Ndio.
Ili hali huwa tunasema the creator is the greatest healer. Kwa nini Muumba anakuwa associated na vitu zingine ni kama hawezi?
Hiyo swali unauliza, Jeremiah alikuwa ameuliza.
Kwa hiyo inaweza kuwa na siku najua Jeremiah alikuwa ameuliza.
Jeremiah alikuwa ameuliza exact question. Iko katika Jeremiah 2, na itaenda hapo tu direct. Verse 11. Inasema hivi: No other nation have ever changed its gods. Hadi hakuna taifa ingine huwa inabadilisha miungu. Haya? Even though they were not real. Hata miungu yao ilikuwa tu ni ya kambao. Unaona mtu huyu ana, mimi sitaachana na mbao yangu, acha niendelee kuomba hiyo mbao. But my people have exchanged me, the God who had brought them honor, for gods that can do nothing for them. And so I commanded the sky, and so I command the sky to shake with horror, to amaze and astonish, for my people have committed two sins. They have turned away from me, the spring of fresh water, and they have dug a cistern, cracked cisterns that can hold no water at all. Sa Muumba alikuwa anajibu akasema, unaona ule Mungu mwenye huwa anaachwa ni huyo Mungu ambaye huwa anaokoa. Sasa kuliendanga hivi, acha nikwambie, unaona ile generation iko wakati huu, hata wachana na hiyo, hata wenye waliwazaa, hata turudi tu nyuma mara nne, shosho wa shosho, watu wote ni kuclaim, huwa wana claim walimjua Mungu, lakini hakuna hata mtu mmoja anamjua Mungu. The only people ambao wali experience first hand kumjua Mungu ni wale ambao walikuwa wanaenda na sheria yake. Kuulize, wewe ulipata sheria ikifuatwa kwenu?
In fact, sisi tulikuwa tunajua kujua Mungu ni kwenda kanisani, na kama huko unaenda kanisani wewe na Mungu
Umekosana.
uko sana.
Unaona huyo Mungu hajawahi julikana kwa dunia. Mungu wa sheria watu hawamjui. Unaona wale watu ambao
So hiyo hali yao, so hiyo hali yao kutomjua, unaona ni kama hawezi, hayuko, anakosa shida na umaskini.
ndio
Juu okay, sijui mtu anaweza uliza hivi, mamangu ameishi kanisani, underline hapo, kwa nini yeye ni maskini? Kwa sababu okay, understanding ni kuwa kanisani uko kwa nani?
Kwa Mungu kulingana na understanding yake.
Kwa Mungu. Lakini sasa kulingana na venye unasema generation hii hiyo hiyo mpaka ya tano huko ya manne hakuna mwenye ameshai mjua juu probably Mungu hajai kuwa active ama
Mjua Mungu na completeness yake. Amekuwa active. Wacha nikwambie, watu wamekuwa wakishika sheria moja, hiyo ingine wanatupa juu, lakini Mungu hawakingi hivyo. Na the reason as why I divide watu into so many separate groups ilikuwanga out of their sins. Ujue ndio Mungu awatawanyie watu mataifa kwa mataifa. Eti wewe unajipatanga wewe unashikanga sheria ya saba, lakini niko na shida na sheria ya nane, ni ya saba mimi niko sawa tu nayo. Si hiyo ndio imekuwa mtindo ya kila mtu? Na kuna amri za kwanza nne hata kwanza zikifuata anywhere. Juu huwezi kuwa unaniambia wewe unafuatanga hizo amri na unaenda kanisa, haiwezekani. Nikuulize, amri ya kwanza inasema usikuwe na baba Mungu mwingine, hiyo ambayo tunaongelea, ile ambaye alikuumba. Yesu anakuja anasema usikuwe unaita mtu baba wa mambo ambayo ni ya kiroho. Wewe unaweza aje kuwa unaenda kanisa uko na baba wa kiroho na useme unashika sheria ya kwanza? Inawezekana? Na huyo ni spiritual dad, inawezekana? Amri ya nne tuseme kama ya nne hivi ikisema kumbuka siku ya Sabato na utakase, fanya kazi siku zote, siku ya saba pumzika. Umesikia ni kupumzika? Ni siku ya kupumzika, yani kuhusu ati kunaweza kuwa na mkusanyo, yani mnaweza kusanyika mahali, hiyo ni maagizo ya sheria.
Kupumzika.
Point number one, hiyo ni maagizo ya kwanza, ni eti siku ni ya kupumzika. Hiyo ndiyo amri ambayo iko pale katika zile amri 10, pumzika. Hivyo watu wanafanyanga, si watu wanakimbilianga kukusanyika, ambayo iko katika maagizo ya sheria, na wakikimbia kukusanyika huko wanapata wanafanya tu vitu tu hivi hivi. Huyu amekuwa mtu leo ni waku sijui ni wa kazi gani, huyu ni wa kazi gani, huyu ni wa kazi gani. The meaning ya kupumzika inaisha.
Inakosekana.
Sasa shida imekuwa, unaona wazazi wetu, tabiri zikisema watoto ndio watarejesha udhigu, inaitangwa aje na Kiswahili? Anyway,
Takatifu, righteousness.
hiyo righteousness ya mababa zao ambao walikuwa wanamjua Mungu na wanaendanisha na yeye, ilikuwa inamaanisha enyewe watoto watakaa hivi chini wafanye hesabu, waone enyewe imekuwa bure, tumekuwa tukiserve vitu za bure. Sasa wao ndio watakaa chini wa compile hizo vitu waone tumepata faida gani, waone hata mmoja hakuna.
Wakuja wasimame kidete, sisi tunataka kupelekana na huyo Mungu wa sheria, na wasimame hapo na hawatang'oka. Na kutoka hiyo wakati ufalme wa amani uanzie. Sasa sikia, ni kitu ngumu zaidi kutoa mind za watu kwa kitu yenye ambayo wamekuwa wakiserve for a very long time, not unless Mungu atumie nguvu yake ya kuwashame zile powers ambazo zimekuwa katika ulimwengu. Na ndio maana ameanzia kuzifanya zote zikuwe bure, zikakuwa hazina faida. Mkono wa Mungu unafanya kazi, ndio tukajipata mahali tuko saa hii. Sasa tunaweza toa proof hii na hii na hii na hii inatusaidianga na nini? Tunaona haitusaidii na kitu yoyote. Forward to the right place, twendeni mahali panastahili. Na ndio hapo tunaona sasa tunakimbia tu tumtafute Mungu. Tunapata Mungu alikuwa Mungu wa sheria, alikuwa amesema tufanye hivi na hivi na hivi, na hatufanyangi. Kwa hivyo hatujai mjua, hata hatujai muona. Ni kumsema tu, huwa tumeishi tu tukimsema. Na hilo ni jambo la kufikiriwa sana na pia jambo la kuchunguzwa. Tupatane huo wakati mwingine tukielezea kuhusu amri ya pili ya Mwenyezi Mungu. Mpaka huo wakati mwingine, tujumuike pamoja na baraka za Mwenyezi Mungu zizidi kupelekana na wale ambao watakubali kutii amri za Mwenyezi Mungu. Shalom, shalom, mpaka wakati mwingine, shalom.
Shalom.